Karibu kwenye DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Edda Chikawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasili mkoani Mbeya kuanza ziara ya siku 4 mkoani humo, na katika ziara hiyo Rais Samia amezindua mradi wa maji wa Shongwe Igale, kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo la huduma za mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwenye kitengo cha wazazi na watoto wachanga Meta, jiwe la msingi la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na kuzungumza na wazee na watu mashuhuri mkoani humo. Bia ni kinywaji kinachopendwa na watu wengi na kina historia ndefu. Katika jamii tofauti wamekuwa wakitumia kinywaji hicho wakikaa pamoja na kujadiliana masuala mbalimbali au kufurahi pamoja katika matukio ya kijamii. Wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya bia hii leo, wataalamu wameeleza kuwa kinywaji hicho kinapewa umuhimu kwa sababu ya kuwaunganisha watu katika jamii, hasa maeneo yenye changamoto za kiusalama. Siku ya bia kimataifa huadhimishwa kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 8 kila mwaka, huku lengo lake ni kufurahia kinywaji hicho. Vilabu vya Kariakoo, Simba na Yanga vimeendelea kujipanga kuelekea kilele cha siku ya wananchi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi Agosti 6 na Simba Day siku ya Jumatatu Agosti 8 kwa kuendelea kufanya mambo mbalimbali. Kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea Simba Day hii leo wametembelea mahabusu ya watoto iliyopo Upanga jijini Dar es Salaam, na Young Africans wao kuelekea kilele cha wiki ya siku ya mwananchi wameshiriki katika zoezi la uchangiaji damu viwanja vya Jangwani makao makuu, huku akimpokea kocha wa zamani wa Al Ahly Pitso Mosimane. Tambo za mashabiki zikiendelea kupamba moto ambapo watani wa jadi watakutana Agosti 13 katika mechi ya ngao ya jamii kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Sudani Kusini wametangaza serikali ya mpito ya nchi hiyo itabaki madarakani kwa miaka miwili zaidi ya muda uliokubaliwa. Waziri wa masuala ya baraza la mawaziri Martha Elia Lumoro amesema uamuzi huo unalenga kushughulikia changamoto zinazokwamisha makubaliano ya amani. Sudani Kusini ilipaswa kufanya uchaguzi Februari 2023, lakini serikali mpaka sasa imeshindwa kutimiza masharti muhimu ya makubaliano ikiwemo kuandaa katiba mpya. Na Marekani imetangaza mlipuko unaoendelea wa homa ya nyani kuwa dharura ya afya ya umma. Mkuu wa idara ya afya Marekani amesema taifa hilo sasa litaimarisha hatua zake dhidi ya ugonjwa huu na kuwahimiza raia nchini humo kutopuuza virusi hivyo. Hatua hizo zitawezesha ufadhili zaidi wa serikali wa kutoa mwongozo katika kupambana na ugonjwa huo. Tangazo hilo linakuja baada ya shirika la afya duniani kutoa tangazo sawa na hilo. Mlipuko huo tayari umesababisha maambukizi zaidi ya watu 6,000 nchini Marekani, ambapo wabunge wa chama cha Democratic wamemshutumu Rais Joe Biden kwa kutokuchukua hatua za haraka kudhibiti mlipuko huo. Itakumbukwa siku kadhaa zilizopita serikali kupitia Wizara ya Afya hapa nchini ilitoa hofu wa Tanzania kwa ugonjwa huo wa homa ya nyani bado haujafika nchini. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV na mimi ni Edda Chikawa.